Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.
Mimi nimetembea karibu nchi nzima, kila napoenda nakuta maendeleo yalikuwa makubwa. Sasa mimi niseme kitu kimoja, wewe mtu ukiwa na kiwanja chako tu unajenga nyumba yako, jasho linalo kutoka na stress ya nyumba kibanda tu kutengeneza. Sasa tazama mtu anajenga nchi nzima, lazima tumuombee. Unajua wapingaji wakosekanaji, hata mitume yetu wamekuwa wanapingwa. Mtu kama Yesu unaambiwa yule nabii, watu walimsulubisha wakampiga na misumari, wakati wa Kristo wenyewe kwa imani yao, ndugu zangu wa Kristo, ni mtu ambaye alikuwa amekuja kwa sababu ya kusaidia, lakini wameenda wamepiga mpaka misumari watu wengine ambao wapinzani. Sio wapinzani wakosekana, lakini kwa sababu ya utendaji mkubwa aliofanya hata wapinzani wanakosa nguvu. Ndio maana ukiangalia kiwali kampeni za sasa hivi, yani ni ushindi wazi wazi kwa sisi CCM. Mimi ni mkurugenzi wa makampuni tofauti tofauti, ukiacha kwa msanii, na makampuni ambayo yamefanikiwa yameendelea, lakini makampuni yao nimeanzisha ndani ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Nimefungua record label ambayo imetoa wasanii tofauti tofauti wakubwa wengi kina Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Lava Lava ndani ya miaka 5 ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mpaka hapo tu mtu unajua kwamba Diamond bado amejipanga sana kwenye game ya muziki.
Atabaki kuwa Mondi au sio?
Atabaki kuwa Mondi, Mondi atabaki kuwa Mondi, Simba atabaki kuwa kama Simba.
Watu wanakuambia bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi, ndio maana jamaa nyota yake inang'aa sana kwenye muziki. Hii ni kweli kwamba jamaa ana mzizi hivi eh?
Huo habari ya mzizi hizo skendo tu. Kwani wakati anatumia mzizi huyu aliyemuona, basi huyu aliyemuona naye alishiriki, kwa sababu anakuambia ukimjua mchawi na wewe mchawi. Hayo maneno tu yalikuwepo. Hayo maneno hata Mwalimu Nyerere alisema fimbo sio fimbo, hamna, hivyo ni vitu tu ambavyo vipo. Kwa hiyo mimi habari ya mzizi hapana sijaiona. Mimi najua kwamba yule ndo baba lao na ndo Simba. Simba wa Tanzania.
Lakini mwanamuziki Diamond Platnumz ni kijana mdogo sana na anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wako wasanii wakubwa ambao walimtangulia kwenye game. Unadhani hawa wasanii ambao walimtangulia Diamond Platnumz wanapomuona jamaa nyota yake inang'aa na kazi zake zinakubalika sana, wasanii wakongwe unadhani wanaweza kawa wapo kwenye hali gani?
Siku zote unaambiwa unachotakiwa ujifunze uwe na wivu wa maendeleo. Kwa hiyo sisi kwa wao wenyewe kuwa na wivu wa maendeleo. Acha wao na wivu wa maendeleo, hiyo inawapa changamoto wao wenyewe kuweza kufanya na wenyewe vitu ambavyo ni tofauti na kufanya mziki quality, kwamba wao walikosea wapi. Umeona, wafanye vipi ili waweze kukubalika na mwenzao kafanya vipi kaweza kukubalika. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa iwape changamoto kwamba sisi tulitangulia kushinda yule, kushinda huyu, lakini na sasa inabidi na sisi tufanye kuzidi huyu. Lakini sasa ukiweka kwamba ukileta jealous, chuki, hamna, inatakiwa ujifunze kuwa na wivu wa maendeleo kwamba fulani kanunua gari, sasa na mimi nijitahidi ninunue gari afu nijenge na nyumba. Hiyo ndo comment, lakini sio kaa kwamba unalalamika unamwetea mtu jealous, hapana. Ni juhudi zake yeye mwenyewe. Wewe ulikuwa wapi wakati mwenzako anafanya? Yaani mimi nijenge nyumba kesho uje unionee wivu. Wakati mimi najenga ulikuwa wapi?
Ulilala mzee.
Ulikuwa umelala, mimi nahangaika nabeba tofali usiku na mchana. Kwa hiyo hizo ni juhudi zake na mwache yale matunda yake, na riziki wanasema mafungu saba. Kwa hiyo kile Mwenyezi Mungu alichomwandalia na ndo kile ambacho anakitumia na ndo nyota yake inazidi kung'aa, inazidi kusikika na anazidi kukubalika na watu wote wanaomuunga mkono wanamsupport.
Diamond bado yupo juu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli halisi. Simba anabaki kuwa kama Simba tu yani. Yeah. Huo ndio ukweli. Kasimama Diamond. Mimi napenda tu kusema ukweli. Nani Harmonize bado. Anakuja. Aongeze juhudi lakini bado hajamfikia. Hawezi kumfikia. Yule ni mwalimu wake pia, tuelewe ujue. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu na mwanafunzi anabaki kuwa mwanafunzi. Umeona? Kwa hiyo huo ndio ukweli mzima yani. Lakini mimi ninavyoelewa, ninavyoona yani, yuko vizuri tu Diamond anafanya mambo yake. Mziki ni biashara na biashara ya kimziki ujumla ni pana. Kila mtu anakuja na ushindani wake na mbinu zake. Diamond nani Harmonize anajaribu naye kuwa mbunifu na Diamond bado anaongeza ubunifu mara mbili zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo mimi naona bado yani bado.
Wewe Harmonize bado kabisa.
Bado hajampata Diamond. Umemwona Mondi mwanangu, madini kala fresh, ana timu kubwa na vijana. Umeona? Kiukweli Diamond amejipanga. Tunaangalia tu hata ile timu yake aliyoingia, mabodyguard, wacheza show wake, nini. Hivyo ndivyo sema mimi.
Lakini ukiangalia Harmonize sasa hivi anatambulisha wasanii kwa mpigo, eh? Lakini Mondi anaweza kaa mwaka mzima bila kutambulisha msanii. Hii ikoje?
Kwa mimi ninavyoelewa, nilivyosema mwanzo, mziki ni biashara. Kwa Kama mziki ni biashara, lazima uende kwa target. Diamond ana target zake, na ndio sababu anasaini wasanii kwa ratiba zake anazozijua yeye. Pengine hatuwezi kujua, Harmonize anaweza kuwa anasaini wasanii wengi wengi ili aonekane kwamba amekuwa na lebo kubwa. Pengine anasaini tu kama kusaini, hatujui. Anawasaini, je, atamudu kuwalipa wasanii anawalipa au anakurupuka tu kusaini wasanii ili aonekane kwamba tayari kishakuwa na lebo kubwa? Hatuwezi kujua.
Anampiga Anampiga mikwala Mondi.
Anatafuta kike, eh? Pengine ni mkwala pia kwa Mondi pia eh. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Bwana.
Yawezekana yote ni mikwala tu hiyo. Unajua?
Lakini kwa sababu watu wanakuambia bwana hivi, kwa mfano labda Diamond akiwa chini ya Harmonize, yani Harmonize achukue nafasi ya kwanza alafu ya pili achukue Diamond Platnumz.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani mwalimu yani mwalimu amfundisha mwanafunzi alafu utungwe mtihani mwalimu aje azidiwe max na mwanafunzi wake. Hiyo never, haiwezi kuwezekana. Naamini haiwezi kuwezekana. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu na mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi.
Lakini kumbuka kwamba Harmonize anajiita Konde Boy, jeshi for everybody.
Yeah.
Tembo.
Sio tija kujiita tembo, sijui kujiita jeshi, hiyo sio tija yani. Sio tija. Sio tija kabisa hiyo. Yeye ajiite Konde Boy, ajiite jeshi, ajiite komando, mwisho atajiita Anaconda sasa. Maana majina yamekuwa mengi.
Neno moja basi Harmonize Konde Boy.
Konde Boy nachoweza kumwambia aendelee kupambana, aendelee kupambana, afanye mziki, na afanye vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wake, asifanye vitu kwa kushindana na kutaka kuonekana kwamba anafanya ili aonekane anamfukuzia Diamond kumzidi mafanikio. Hiyo haiwezekani. Afanye vitu kadiri ya uwezo wake, na itakapofikia kweli atafika kuwa juu, lakini asijaribu kufanya ushindani ule wa nguvu, atajikuta anapata aibu mwenyewe. Yes.
Mimi mzee namkubali Diamond Platnumz kwa sababu mtu anafanya vitu vinaeleweka na anafanya mziki wa kimataifa. Kwa hiyo mtu unamsifia kwa kitu ambacho anachokifanya, kwa sababu msema ukweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, huwezi kuficha kitu kama kinaonekana, huwezi ukakaa ukakificha kwamba huyu mtu fulani hivi. Hapana mapenzi, unajadili kitu. Hata watoto wako ndani, akiwa mwizi mmoja usema mtoto wangu mwizi, siku akija kupigwa na watu ndio utajua. Kwa hiyo Diamond anajua na atabakia kuwa anajua, na ni mwalimu na atabakia kuendelea kuwa anajua.
Mondi.
Yeah. Respect.
Anajiita Babla.
Sio mimi, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zote alizotembelea. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tusiongee mengi sana, nadhani mimi naelewa, hata Watanzania wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo hizi comment bado atabakia kuwa juu, mwalimu atabakia kwenda kuwa mwalimu. Haiwezekani eti mwalimu akafundishwa na mwanafunzi, hapana. Ni kitu kisichowezekana.
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kubaki on top kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Kwa sababu anafanya vitu vizuri, anabadilika, anafanya nyimbo nzuri, anajipangilia katika kimavazi, vitu international, na watu wenyewe wanamuelewa kwamba nini anachokifanya. Japokuwa wengi wanakuwa na komenti zao na nini, lakini Simba atabakia kuwa Simba. Kitu kama kinaonekana, huwezi ukakaa ukakificha kwamba huyu mtu fulani hivi. Hapana mapenzi, unajadili kitu. Hata watoto wako ndani, akiwa mwizi mmoja usema mtoto wangu mwizi, siku akija kupigwa na watu ndio utajua. Kwa hiyo Diamond anajua na atabakia kuwa anajua, na ni mwalimu na atabakia kuendelea kuwa anajua.
Mondi.
Yeah. Respect.
Anajiita Babla.
Sio mimi, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zote alizotembelea. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tusiongee mengi sana, nadhani mimi naelewa, hata Watanzania wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo hizi comment bado atabakia kuwa juu, mwalimu atabakia kwenda kuwa mwalimu. Haiwezekani eti mwalimu akafundishwa na mwanafunzi, hapana. Ni kitu kisichowezekana.
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mwanamuziki Diamond Platnumz kuendelea kubaki on top kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Kwa sababu anafanya vitu vizuri, anabadilika, anafanya nyimbo nzuri, anajipangilia katika kimavazi, vitu international, na watu wenyewe wanamuelewa kwamba nini anachokifanya. Japokuwa wengi wanakuwa na komenti zao na nini, lakini Simba atabakia kuwa Simba.
Bwana, naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Cha muhimu ni kubonyeza hapo subscribe hapo chini, mambo yanaenda.